Hata sijahama.
Ikiwa mara ya kwanza kwa naibu rais William Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua kuzuru eneo la Mlima japo katika hafla ya mazishi, Ruto hakuchelewa kufafanua uamuzi wake wa kumchagua Gachagua kama mgombea mwenza wake.
Yeye ni mtu wa bidii na vile vile yeye anashughulika na mambo ya Wakenya. In Rigathi Gachagua we have a God-fearing man and we also have a prayer warrior in Mama Dorcas.
Ruto aliyekuwa akihudhuria mazishi ya Reriani Gachagua, nduguye mkubwa wa Rigathi Gachagua, amewahakikishia wenyeji kwamba kikosi cha Kenya Kwanza kingali kinakuwa kwa kasi ya juu, huku akiwataka kumuunga mkono.
Tutabadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya iwe ni uchumi ambayo inawashirikisha Wakenya wote. Tutaunganisha taifa letu la Kenya.
You shall have nothing but total support and loyalty from Rigathi Gachagua, because that is the way he has been brought up.
Viongozi wengine waliohudhuria mazishi hayo kutoka Kenya Kwanza pia walimiminia Rigathi sifa, wakipuuzilia mbali wapinzani wao.
We shall not accept a bait of one position. We do appreciate the talent and possibly the reasons why Mheshimiwa Gachagua stood out above all others, including truly yours, Alice Muthoni Wahome. I know I was your candidate.
Letewa cake ambayo iko na sumu, imeundwa ikawekwa sumu, imewekwa ndani huko, alafu iwekwe icing, ati icing ni mama, ati juu yake ni icing. Will it change the poison that is inside that cake?
Ruto pia alizuru kaunti ya Kiambu kukagua miradi ya maendeleo katika eneo bunge la Gatundu Kusini la Moses Kuria. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.